Tumezungumzia kuhusu production nyingi ya Watanzania katika mazao. Kwa mfano, katika tonnage za mahindi kule kusini kwa Tanzania nzima mwaka huu kuna mahindi wamezalisha sana. Ukienda kule Songea, mkoa wa Ruvuma, uende Sumbawanga, Katavi, Mbeya, production ya mahindi imekuwa ni kubwa. Na inawezekana katika mwaka huu ukikusanya na mazao mengine mahindi, mpunga na mazao mengine mchanganyiko wa maharage na kadhalika, tunaweza tukawa na surplus, yani tukawa na production extra zaidi ya tani hata metric tani zaidi ya milioni 4 hadi mpaka milioni 5 hivi. Na uwezo sasa wa wananchi yale wanahitaji soko, na ndio maana tumemwomba kwamba hizi extra mahindi haya waje wayanunue, na amekubali kwamba watakwenda kupanga mkakati mzuri wa kwenda kununua yale mahindi ili yaweze kutumika kupeleka katika programu zingine ambazo zinahusiana na wao. Kwa mfano, wanajua DRC wanahitaji vyakula, Burundi wanahitaji vyakula, Uganda kuna wakimbizi kule wanahitaji vyakula, South Sudan wanahitaji chakula, kule Somalia wanahitaji chakula. Kwa hiyo amekubali kwamba wanaweka kuweka mpango mzuri wa kuweza sasa kununua tonnage nyingi ili ziweze kufidia kule, na kwa upande wetu sisi Tanzania tutakuwa tumepata faida kwa sababu wakulima wetu sasa watakuwa na soko la kuuza mazao yao, na nimemuomba programu hii ifanyike haraka ili kusudi wakulima waweze kuuza mazao yao, waweze tena kuanza kulima kwa ajili ya msimu unaokuja. Na amekubali pia kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam katika kusafirisha mazao haya ambayo watakayokuwa wameyapata au wanayoyaagiza kutoka sehemu zingine kwa faida sasa ya uchumi wetu katika kusaidia kujenga. Kwa hiyo amekuwa very positive kwenye nchi na amesema anashukuru juhudi zetu tunazozifanya kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, na hii ndiyo njia pekee ya kuhakikisha nchi inajikomboa kwenye uchumi wa kweli, kwa sababu tumejenga dhamira ya kujitegemea. Na kwa maana nyingine amesupport juhudi zetu za Hapa Kazi Tu na juhudi zote tunazozichukua katika kupambana na rushwa na mambo mengine mengi. Amesema ameiona Tanzania ya pekee, anaiona Tanzania yenye mwelekeo ulio tofauti, mwelekeo wenye leta neema, na ndio maana tumeona tutumie hii nafasi, na mimi nimempongeza sana katika kipindi kirefu tu kule Marekani kabla hajachaguliwa kuwa Director General wa WFP, na yeye ni mkazi wa Marekani, amekuja pamoja na wenzake pale. Kwa hiyo leo imekuwa siku nzuri, na mimi nafikiri hii itakuwa ni ukombozi mzuri kwa wakulima wetu ambao wanajituma katika kufanya kazi.